Nampenda kakoso no mwasije Ah, ngoja.
Nimerudi, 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 nimerudi.
Hiyo ni adhabu ndogo tu, kama mama mzazi anavyomkanya mwanaye. Nisikilize Wendi, wewe hauna mamlaka kutoka kwenye huu mji hapa. Wewe ni kama kufuli ama mbwa wa getini hapa. Nimekujengea nyumba nzuri kuliko wanawake wote hapa kijijini, na nimekupa kila unachokitaka, lakini bado unanifanyia mambo ya kipuuzi. Sasa wakati mwingine sintakuacha salama, na kama utarudia jambo hili nitakukatakata vipande na kisha kichwa chako utakigeuza kwa kigoda changu. Puuzi mkubwa, nifungulie mlango haraka.
Shikamoo mwenyekiti. Mwenyekiti, kwa sasa niko kwenye matatizo makubwa sana, matatizo ambayo hata ungekuwa wewe usingevumilia. Kakaangu pamoja na dada yangu wote wamenikimbia, na nimejaribu kujiuliza, sielewi kosa langu nini hasa hapo. Yaani sijui nini nimekosea, ndiyo ikanifanya niamue sasa nitoke nyumbani nije kwako, nikiamini naweza nikapata msaada kutoka kwako mwenyekiti wangu. Naomba unisaidie.
Ama kweli kuishi kwingi kuona mengi, lakini sio kwa haya yanayonitokea katika kijiji changu mimi mwenyekiti Miso. Alafu wewe si ulishakufa?
Hapana, kwa namna moja au nyingine unakosea, nikiwa na maana mtasemaje mimi nimekufa ingalikuwa mimi niko hai? Tena niko hai kivipi hapo? Unataka kuniambia hiyo ndo sababu imemfanya kaka Samiri na dada Wendi wote kunikimbia? Mimi sina familia nyingine zaidi yao, yaani wao, mimi bila wao hamna kitu, na wao bila mimi hamna kitu. Kivipi sasa niishi maisha haya? Naomba tena nakuomba, ongea na kakaangu na dada yangu, nahitaji kuwa karibu na familia yangu.
Ngoja nikwambie kitu, sio kwamba wazazi wako ndugu zako hawakupendi, wanakupenda fika fika, lakini wanahisi ni kama mchezo, yani mauzauza. Wewe unaweza kurudi nyumbani, kisha mimi hili swala nitaonana na dada yako kaka yako Samiri, kisha nitawaelezea hiki ulichoniambia.
Baba, natumaini mmekaa kikao. Kuhusu chini ya pua ambaye amekuwa gumzo sana. Anajidai chini ya pua alafu anawapapasa sana watu. Imekaaje hiyo?
Ndio. Lakini tambua hivi vita sio vya kitoto. Hivi vita tulivyo navyo ni vigumu sana. Maana kupambana na mtu ambaye amekufa ni sana kupambana na kivuli chake. Kwa hiyo kuvishinda vita hivi inatakiwa nguvu na muda wa ziada. La sivyo sote tutaangamia.
Baba, nikuombe kitu kimoja. Kama kuna nguvu yoyote ambayo mimi hujanipatia, hebu nipatie kwa wakati huu. Kwa sababu nataka nikambadilishe jina huyu chini ya pua. Asiwe tena chini ya pua, awe juu ya pua, nikimaanisha Komwe. Nadhani unajua Duzu Duzua nipoje. Nikikosa kukulamba lazima nikumwage maziwa. Hebu naomba unipatie nguvu basi ambazo hujanigei hizo ulizificha, nikamuoneshe.
Ni kweli kwa unachokisema mwanangu Duzu, na naamini nguvu ulizonazo. Najua unatamani sana siku moja uje uwe zaidi yangu mimi Bwanga, lakini acha kwanza nikae nifikirie namna gani ya kupambana na huyu mtu, afu kisha nitakupa jibu.
Sawa baba, lakini tambua siku nikamshika huyu chini ya pua, nikaminya kende zake, nikaminya tena, nikaminya, naenda kumzika kaburini, aidha amechuchumaa au amebongoka, yani kishundu juu.
Sawa, nimekuelewa mwanangu.
Ngoja, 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 usikimbie, umeelewa? Subiri, subiri. Umeelewa? Tulia. Kwanza naomba nikupe pole. Maana najua umetoka kwa nyumbani kwenu umekimbia baada ya kumuona mdogo wako Kidunga, si ndio?
Kwani wewe ni nani? Na umeyajuaje yote haya? Lakini siku zote wanasema kwamba ulimwengu mzuri unaokuzunguka, ili uwe na imani nao, lazima uwe na amani ndani ya moyo wako.
Kwa majina naitwa Chini ya Pua. Ni mtu niliyefariki miaka 10 iliyopita. Wewe ulikuwa bado mdogo. Mimi ndiye nilikuwa mtetezi wa kijiji hiki. Lakini watu wabaya wakatengeneza fitina na wachawi wa kijiji wakaweza kuniua. Lakini nimekaa huko, nafsi yangu imeniuma. Nimeshindwa kuvumilia kukaa mahali pema peponi. Nikaona nirudi kuja kusaidia wana kijiji wangu wanaoteseka na kuonewa. Yule Kidunga sio mzimu wala sio mauzauza. Yule ni mwenyewe mdogo wako. Isipokuwa kuna kigagula kimoja kiliwachukua. Nyinyi mkaamini amekufa, lakini kikawa kinamtumikisha katika njia kama msukule. Sasa niliporudi nimekuja kuokoa kila kitu ambacho kilikufa wakati mimi sipo. Rudi nyumbani. Mdogo wako nakuhitaji sana. Umeelewa? Na ukamwambia dada yako hamna haja ya kumkimbia, yule ni ndugu yenu. Na jambo la mwisho, kila unayekutana naye mwambie huu ni wakati wa kicheko, wakati wa kutabasamu. Umeelewa? Nimerudi.
Amerudi, amerudi. Usemtaka kaja karudi tena, mbona mtakoma? Amerudi, amerudi. Usemtaka kaja karudi tena, amerudi.
Mrembo, mtoto mzuri mweupe. Sikutarajia kweli kama kweli kijiji hiki Mungu amekibariki kupata mtoto mrembo mkali kama wewe. Unaitwa nani?
Naitwa Lisha.
Unaitwa Lisha. Unakaa wapi?
Huko kwa Mzee Maseti.
Ah, kwa Mzee Maseti. Hakika Mungu fundi bwana. Amekupendelea kiukweli. Ni mzuri, umeumbika mtoto kama malaika. Unastahili kabisa kuwa kipenzi cha Mzee Sabugo au kinyama cha hamu cha mwamba Mzee Sabugo. Kwanza pole kwa kupigisha magoti, mrembo wangu kipenzi. Hebu nyanyuka uende kwanza. Mrembo, mtoto laini.
Hivi kumbe Mzee Maseti ana vitoto vizuri kama hivi? Hey, Mungu wangu. Yaani gumusi bila twicha.
Nyinyi vijana mnawajua vizuri, mna tamaa. Sawa? Sasa mtekemwona mtu amepega pua yake kwa Mzee Maseti, shepele shepele shepele. Yaani kama mnataka mnishike sehemu zangu za pili za makalio, jaribuni. Nitawaweka chini ya makalio yangu. Nafikiri mnajua vyema kwamba chini ya makalio kuna ukali gani.
Mkuu, kuhusu leo usihofu. Nadhani unajua Mbigili nipoje. Panya mstaarabu, mtoto wa mama Sabuni. Naweza nikalinda gunia la karanga na nisibe hata moja. Au nasemaje Tinga?
Yaani kwa hapo sina doubt. Hivi unajua kwamba wewe ni mtu mstaarabu sana, afu mkuu hajui.
Twendeni.
Ina maana uone? Eh? Unaenda kama gari bovu. Nisikilize. Bila shaka unanijua. Chini ya pua. Nimerudi tena kama sirudi. Umeelewa? Na kicho nirudisha hapa ni kuokoa wanakijiji ambao wanaishi katika mateso. Hata wewe mwenyekiti umekalia kuvaa makoti, umeshindwa kutetea wanakijiji wanateseka. Sasa nimeamua nirudi. Hem, sogea. Sogea. Ah, ngoja, ngoja. Hiyo ni chai ya asubuhi, umeelewa? Vipi? Ina sukari? Eh? Sema sukari sukari.
Sukari sukari.
Hujatamka vizuri. Sema sukari sukari.
Sukari sukari.
Eh. Kama nisikilize. Kama nilivyokuambia, nimerudi kama sirudi tena. Nimekuja kuokoa na kukomboa na kijiji ambao wanaishi katika mateso. Umeelewa mwenyekiti? Mimi najua wewe ni kiongozi mzuri. Una shida isipokuwa umejaa hofu ya vigagula waliojaa kwenye kijiji hiki. Nenda kawatangazie. Chini ya pua nimerudi. Nimewapa nafasi moja tu ya kuishi. Umeelewa? Mchawi yote anataka kuishi kwenye kijiji hiki, achana na kazi ya uchawi. Kama wataendelea, kuna ahadi nimewapa nzuri, tena nzuri. Kuna baadhi ya wanakijiji wamekuja kwako kukwambia kwamba ndugu zao ambao walikufa wameonekana, si ndio? Sasa nenda kawatangazie wanakijiji wote kwamba ukimwona ndugu yako amerudi, sio mzimu, ni yeye kweli amerudi. Kwa sababu kuna baadhi ya watu nimeshaanza kuwakomboa ambao walichukuliwa katika mazingira ya kutatanisha, familia na ndugu wakaamini wamekufa, lakini kumbe ameenda kutumikishwa kama misukule. Umeelewa? Alafu jitahidi kuwa kiongozi mzuri. Kama ukiendelea kuogopa ogopa hivi vigagula vya kijijini, hata wewe kitakulamba. Umeelewa?
Unampenda Samiri? No. Unampenda Natanu? No. Unampenda Nasengo? No. Unampenda Kakoso? No. Mwasi je? Ngoja. Mwasi humu sikutaji. Sikutaji Mwasi. Nalia. Naumia. Nenda kawaambie Vigagula, nimerudi kama sirudi tena. Umeelewa?
Amerudi, amerudi. Usemtaka kaja karudi tena, mbona mtakoma? Amerudi.
Wendi,
Lisha, mbona una wasiwasi hivyo? Kuna tatizo?
Nimekutana na yule mchawi mkubwa Sabugu, amenistua sana, na mbaya zaidi ameniambia
Ana nini?
Ananipenda.
Anakupenda?
Ukizingatia ni mtu anayeogopeka sana hapa kijijini, na amesema atakuja nyumbani.
Pole sana, lakini mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa, na sidhani kama anaweza kufanya kitu chochote kibaya, ila unatakiwa kuwa makini sana, kisije kikakupata kama kilichonipata mimi.
Yaliyokukuta wewe yapi tena? Au unazungumzia Kidunga?
Hapana, sio Kidunga, ni mume wangu.
Mume wako?
Ndiyo, ni mume wangu.
Lakini toka tumekuwa marafiki mimi sijawahi kumuona mume wako.
Lisha shoga yangu, wala usiwe na wasiwasi. Mimi nafahamu kabisa unamjua mume wangu, ila haujui tu kama ni mume wangu. Usione kama nakucheka au nakukejeli. Hapana. Sema ulinifanya siku yangu imekuwa nzuri sana. Umenifanya nimefurahi. Japokuwa sura yako bado inaonyesha kitete na majonzi. Njoo ndani upumzike, si unajua jua ni kali. Mwanga, wewe ni mkatili, yaani mkatili usiye na huruma hata kidogo. Wewe ni mtu gani? Nakupikia humu ndani kila kitu nakufanyia. Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia hivi? Kumbuka ulinioa kwa kunilazimisha, kwa kunitishia kwamba utaniua endapo nitakukataa. Ndio nastahili hivi? Haya ndio malipo ninayostahili Mwanga? Ni mwanaume gani wewe? Hata nikuelezea matatizo yangu haujawahi hata siku moja kuwa na msaada zaidi ya kufurahi na kusherehekea. Hata nilipojaribu kukuambia kwamba mdogo wako aliyekufa ameonekana, haukunipa hata nafasi ya kunisikiliza.
Mwanga, wewe ni katili. Nimechoka na maisha. Niue basi. Nina tofauti gani na watu waliokufa? Niue. Niue. Niue nakwambia.
Nimerudi. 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 Nimerudi.